Ni kipofu, mbona unatembea mwenyewe?
Unadhania nikikaa nyumbani kama mfungwa, si miguu itarudi tumboni jamani?
Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Mwania.
Mwania. Unaonekana ni mrembo eh?
Wengine wanapenda kuniita mrembo kipofu.
Wako sahihi, hawajakosea. Kiukweli wewe ni mrembo. Inapaswa kuitwa mrembo kipofu. Vipi, naweza nikakusindikiza nyumbani kwenu?
Hapana, nipo mwenyewe nitamsaidia.
Ah, kaka asante.
Ni kuishi mengi yamemzidia, kukicha kwake vipya mikosi, dunia imemuelemea. Mrembo kipofu, mrembo kipofu, mrembo kipofu, mrembo kipofu, mrembo kipofu.
Bibi, mimi nimekuja, sikuja kwa ubaya wala kwa nia mbaya, nimekuja kwa nia nzuri tu. Nimekuja nataka ule mkoba wangu wa uganga, kwa sababu mimi nikukabidhi wewe kwa ajili ya kutibia watu wenye matatizo. Badala yake wewe ukafanya ule mkoba ni chanzo cha kupatia pesa na kuua watu. Sasa naomba ule mkoba wangu.
Mbona umechelewa sana? Yaani mzee Pinto umeshachelewa kwangu. Nishachukua mkoba wako, nikachukua na mkoba wangu na vitu vyangu vingine ninavyovijua mimi. Umeshakamilika, uko safi tu na ninaufanyia kazi, sina wasiwasi.
Nasemaje?
Tega vizuri masikio yako nielewe.
Mkoba wangu lazima utarudi. Nachotaka mimi mkoba, sitaki maneno mengi, lazima utarudi.
Sina mkoba kukurudishia, na ninachokwambia uondoke kwa amani, nisije nikakugeuza ndege maji.
Nadhani sasa ushakuwa kiburi eh? Mkoba wangu nitaupata kwa njia yoyote, ama zako ama zangu, mkoba nitaupata tu.
Nadhani kumbe wewe unijui vizuri mimi.
Baba, nimekukumbuka sana, na pia kwangu inakuwa ni ngumu kuamini. Nimekukumbuka babangu. Inafika mahali inakuwa ni ngumu mimi kuamini. Lakini nakuomba upumzike tu kwa amani, na kila kitu nitasimamia kama ulivyoweza kuniachia. Nitamtunza dada yako pamoja na watoto wake.
Baba, nitarudi shule. Mimi nakuombea tu pumzike kwa amani, na pia nitafuata kile ulichonihusia. Nitaishi na dada yako pamoja na watoto wake vizuri, na pia baba, na shule pia nitarudi. Baba, baba, baba.
Mwanangu, nimekuiteni hapa. Yaani naona tunakaa tu humu ndani kindezindezi tu, tunakaa kindezindezi kwa nini? Wakati hata marehemu baba yenu hajaacha hata mali, hata kijiko hajaacha. Sisi tumekaa kwenye nyumba kindezindezi. Tunataka yale mashamba yote ya marehemu kakaangu pamoja na hii nyumba tuimiliki sisi.
Mama, umewaza, lakini upande mwingine mama, mimi kama nakutania, lakini nakwambia ukweli. Kwani kipindi watu wanatafuta wababa wenye pesa matajiri ili watoto zao baadaye wafurahie, wawe na sifa kubwa mtaani, watoto wa fulani, watoto wa fulani. Wewe ulimchagulia nini baba? Sasa kisa unaanza kupata shida.
Bwana, achana nayo hayo, sisi tu hapa tujadili kuhusu hili swala la mali.
Ukweli umekuingia. Ah, hapo mama, sasa sikiza nikwambie sasa. Mimi wazo lako nimelielewa. Lakini mimi si mtoto wako wa kiume, si ndio? Mwanaume jembe. Mimi nina wazo langu, kama utolipinga na dada hatolipinga, inakuwa fresh. Wazo langu liko hivi. Huyu si binamu yangu. Kwanza yupo au hayupo? Huyu si binamu yangu. Waswahili wanakwambia binamu nyama ya nini? Ya hamu. Unaelewa? Kama binamu nyama ya hamu, mama, unaonaje nimchumbie huyu binamu yangu, nimuoe awe mke wangu. Akishakuwa mke wangu kwenye nyumba, manake mimi nakuwa nani? Nakuwa baba. Ehe. Na mali zote kwenye familia anaonekana nani mwenye mali pale kati ya mwanamke na mwanaume? Manake mimi ndo nakuwa mwenye mali. Na nikishakuwa mwenye mali nakuwa namiliki. Yule haongei kitu. Wewe.
Kaka,
Si binamu nyama ya hamu. Dada, mbona kama
una maana unataka kumuoa? Hapana kaka, haiwezekani.
subiri kwanza dada. Wewe nishakustukia. Huwa ana kirocha hivi.
Huyu mjomba angekuwa na mtoto wa kiume, si angemuoa huyu? Sasa unapinga nini? Hebu acha mimi nichukue mali hiyo ili baadaye wewe utaki kuja kuwa kaka yake tajiri. Wewe si unakuwa unalinga mtaani, kaka yako nina hela, ni tajiri, nina jumba, nina mashamba.
Hata kama kaka unamuoa, alafu mimi na mama inakuwaje? Tutaenda wapi sasa? Wewe utabaki na mke wako? Kaka, haiwezekani.
Haya, endeni nyie haya.
Siwezi kuruhusu hili litokee. Ni bora tumpoteze kabisa duniani asionekane tena. Hicho ndo cha msingi.
Sikilizeni wanangu, hapa nimekaa nimefikiria, yule binti tusimpoteze sisi, kwa sababu tukimpoteza sisi jamii inatuzunguka watatusikia. Cha muhimu hapa, twendeni kwa mganga wetu yule, atajua afanye nini.
Mama una waganga tayari.
Mwania,
Abe, poa za leo.
mambo vipi? Kwanza pole sana.
Shapoa.
Unajua nini? Siku ya leo ni siku nzuri sana kukutana na wewe. Unajua Mwania, kabla kupata matatizo tuliongea vitu vingi sana. Na nilikwambia vitu vingi sana kutoka moyoni. Ukweli kabisa, wewe ni mwanamke mzuri sana. Tena unafaa kuwa mke wangu. Ndio maana kila siku napiga kelele kwambia nakupenda na nakuhitaji sana. Ukiacha jina lako tu la Mwania, wewe mwenyewe pia ni mzuri. Yaani unafaa kuwa mke wangu nikisema. Lakini kuna kona bado zinakuwa ni nyingi sana. Yaani nashindwa kuelewa, mara umepitia huku, umepitia huku, umepitia huku. Lakini najua siku ya leo unaweza ukanipa jibu zuri sana na tukasimama pamoja na tukatengeneza familia.
Unajua nini Ndimbwa? Nashindwa kutoa majibu sahihi kwa sababu si unajua kabisa nimetoka kwenye matatizo.
Yes, nafahamu hilo, nafahamu.
Kwa bado sina uhakika kama wewe unaweza kuwa ni mwanaume wangu wa maisha. Yaani ukasimama kwenye kipindi cha shida, kwenye kipindi cha raha. Yaani bado sina uhakika kabisa.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mwanaume, alafu mimi ni mpambanaji, mimi ni mtafutaji, mimi hekaheka zote za dunia nazifahamu. Lazima nikuhudumie, nikuheshimishe. Yaani hakuna kitu naweza nikashindwa na uzuri wako huo afu nishindwe kugharamia. Si nitakuwa nimefanya kitu cha ajabu sana. Au nitakuwa nimeongea pumba eh? Maana mtu unaongea naye na unajikakamua kuongea vitu vikubwa, lakini yeye anacheka. Kashazingua, kashabwalanga.
Kulikoni? Mbona mmerudi tena? Sababu je, mshakuja hapa, tumeshatengeneza mambo yetu yako fresh tu, mazuri tu. Tumemalizana na tumeagana. Naona mmerudi tena. Kuna nini tena?
Mganga, nadhani tushakula ng'ombe mzima, bado mkia tu, mkia tu. Huu mkia nataka tuumalize kabisa, au sio mwanangu?
Haswa mama, ule mkia ambao umebaki nyumbani, yaani tunataka tupoteze kabisa yani.
Sikilizeni nikwambieni. Mimi sitoweza kufanya kitu kama hicho hapo. Kwa sababu mlilolitaka nimeshalimaliza. Kwa nini tummalize yule wakati yule mtoto hana hatia? Eh? Yule mtoto hana hatia. Tutammalizaje yule? Haiwezekani. Sitoweza kufanya hivyo.
Mama, kwenye hilo nilikuwa naomba nichangie kidogo. Unajua lengo ni kwamba pale kuna utajiri mkubwa wa nyumba Mashamba na maofisi na magari yale. Umenielewa? Sasa kigezo kinachosababisha pale tushindwe kujiachia kwenye ile nyumba ni yule mtoto, yule binti. Sasa kale ni kadogodogo tu, unaweza ukafanya shwa, si tukaishi pale. Na kingine usichokijua, utajiri wote ule pale tukishaumiliki sisi, ujue kabisa robo ya mali inakuhusu wewe. Eh? Umeona nyumba yako nyuma hapo, mvua ikinyesha unanyeshewa hiyo. Hiyo nyumba tunaibadilisha, kwa kibanda tunakibadilisha, unajengewa nyumba kubwa yenye madirisha ya vioo. Unaelewa? Unakuwa unatamba kuwa mganga wa kisasa. Kubali kufanya hilo. Unaelewa? Hiki kilinge chako tutakibadilisha. Unaweka kilinge cha kisasa, unatuwekea masofa. Unatokea masofa pale kifriji, wateja tukifika kwanza unakula soda kwanza, huku unatusikiliza. Full VAC. Unakuwa mganga wa kisasa, unapata faida. Fanya hivyo.
Sawa, lakini yule mtoto mimi sitaweza kumuua, ila hiyo kazi nitakupeni nyinyi wenyewe mkaifanya, lakini mimi siwezi kumuua, na nitamfanyia kitendo hicho, nyinyi wenyewe mtafurahia. Yaani yule mtoto hatonsahau katika maisha yake, yaani mpaka nyinyi wenyewe mtafurahi zaidi ya hapo mnavyofurahi.
Mama usijali bwana. Fanya hivi, fanya vitu. Tushachoka maisha haya kukaa kwenye nyumba kwa wasiwasi. Tunataka tujiachie. Unajua ukikaa kwenye kitu ambacho si chako, unakaa una wasiwasi. Tunataka tujiachie.
Lakini hii kazi mtaifanya nyinyi wenyewe,
Tuongoze, tuongoze tu mama.
nitakuelekezeni tu, mtaifanya nyinyi wenyewe.
Shangazi! Shangazi! Shangazi, macho yangu! Shangazi, sioni! Macho yangu! Shangazi! Macho yangu! Shangazi, sioni!
Nini mwanangu?
Shangazi!
Ukuta nini?
Shangazi, sioni!
Uone?
Shangazi! Macho shangazi, macho yangu!
Uone mwanangu, kimekuta nini mwanangu mpaka uone? Lete maji. Lete maji.
Macho yangu shangazi! Shangazi, sioni!
Fanya haraka, lete maji mwana. Kwani kimekutokea nini upotoka?
Macho yangu yanauma.
Mpe maji, mpe maji anawe. Mtilie maji, mtilie maji mkononi. Mtilie maji anawe. Na mtilie tena.
Umepata na nini kwani?
Abeka.
Pole sana,
Asante.
ila nikutoe hofu, kila tatizo lina majibu yake. Mungu huwa hampi mja wake matatizo ambayo hawezi kuyatatua. Sijui umenielewa? Finally sasa una miguu mitatu dada yangu. Oh, au kuwa hivi eh? Usilie basi, usilie, usilie mpenzi, usilie binamu, nyama yangu. Sasa naweza nikakwambia kitu kimoja Mwania. Unajua Mungu kakupa mitihani hii kwa sababu una majibu yake. Unajua sisi maskini hatuwezi kupewa matatizo makubwa ambayo tusipate majibu, na ndio maana Mungu hatupi matatizo sijui ya moyo, sijui figo, sijui shinikizo la damu, yaani magonjwa yale makubwa hadi watu wengine wanakufa. Umenielewa? Anatupa matatizo ambayo tunaweza kuyapata majibu. Sasa matatizo yako majibu yake, una fimbo sawa, lakini mimi ni fimbo yako kubwa kuliko fimbo hii. Nitakuwa nawe karibu kwa kila hatua, nitakuwa nawe nyayo kwa nyayo. Umenielewa? Mtoto wa mjomba siwezi kukutupa huko aliko anaponiangalia, na hapa nilipo nafsi yake ipo inaniangalia, na adhani hapa tulipo anafurahi huko alipo. Anajua jembe lipo linamsimamia vizuri nani mchumba wake. Wazee wa zamani hao bwana, binamu nyama yangu.
Una maana gani?
Na maana umewahi kuijua, lakini ni kwamba Mwania, mimi nakupenda.
Sasa niko kwenye hali kama hii hapa. Wakati huo pia nahitaji faraja ambayo natumaini la kwamba nitakuwa mzima. Unakuja unaniambia ujinga kama huo.
Mwania, sikufariji.
Unanifariji au unanikejeli?
Unataka tufukuzwe? Sasa sikia nikwambie. Nikwambie sasa serious. Afu unione kama nimechukia, kana nacheka. Jamani ukilema shida. Sikia nikwambie. Mimi nakwambia ukweli. Shughuli au kipengele cha wewe kukubali au kukataa kuwa na mimi kwenye maisha yako nyumbani. Hapa tutapiga poyoyo, mwisho siku tutafukuzwa. Umenielewa? Ila kaa nalo hilo kichwani kwamba wewe unahitaji msaada wa kuwa na mtu wa karibu, na wewe ushafikisha miaka zaidi ya 18, unatakiwa uolewe, na mimi ndio natakiwa nikuoe. Usitake mambo yaende mbali huko.
Naomba utoke.
Natoka kwani vipi?
Utoke.
Wewe acha kelele Mwania, hospitali hapa.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hayajakukuta.
Wewe endelea na kipindi chako, lakini nikwambie ukweli. Huo ni kweli. Mungu nipe niko hospitali. Na Mwania, mimi natoka. Acha kupiga nduru, mimi natoka. Nakupa kitu. Mbona hapo
Mrembo kipofu, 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 mrembo kipofu.
Yeah. Brother from another man.
Niambie mwanangu.
Kuna taarifa gani wewe kwanza mpya?
Ah, mimi sina mpya mwanangu, nipo mtoka zangu hivi, nipo maskani, sina issue.
Bro, Mwania anaumwa.
Eh?
Tena serious, anaumwa serious.
Sikiliza Zuu. Bai jana mimi jioni nilikutana naye Mwania, tukaongea naye vizuri, story kidogo, tukaachana hivyo. Yaani anaumwa nini?
Mwania bwana, mimi nimefika pale Sema tu ngoja niende nikapitia pale nikamcheki Dati kama yupo, kwa sababu mshikaji wangu kimtindo yule pale.
Yes.
Sasa ngoja tu nipitie pale nimcheki, lakini kufika pale mwanangu Dati mwenyewe akachanganyikiwa yani. Yaani dogo anaumwa, anapiga makelele, analalamika kichwa kinapasua, macho yanawaka moto hatari. Unaona?
Yaani hapa mimi ninachokiona Zuru, niende tu pale kwao, nimuulizie nini, nijue kama nini tatizo au labda kashaurishwa nyumbani au kama kaenda hospitali. Lakini umeona ameenda hospitali au inakuwaje?
Hospitali kwenda bado, isipokuwa tu kwamba wanaonekana kwamba wana mpango kwa sababu pale kila mmoja anakuja anashauri hivyo hivyo yani. Sababu mtu yani anaumwa tena sana, yani anapiga kelele, unajua kupiga kelele yani hafu kuchanganyikiwa.
Sasa Mwania kimemkumba nini jamani?
Sasa naumwa nini ukiweka hapo unakuwa unakosea. Baada yani wewe ujitahidi sawa bwana uende. Wewe acha mimi hapa niende, kuna mtu anaenda kumcheki tu kuna dili yangu pale naenda kufuatilia.
Basi poa. Basi poa.
Alafu ukitoka hapa yani wewe utamaliza.
Poa kwa taarifa. Poa.
Mrembo kipofu, mrembo kipofu, mrembo kipofu.
Karibu sana. Nimekuita hapa tujadili kidogo ili kuhusiana na hali ya mgonjwa wetu. Nadhani unafahamu. Kwanza mgonjwa ukoje naye?
Dokta, yule mgonjwa ni mwanangu, mtoto wa kakaangu.
Oh, kumbe mwanao.
Mwanangu kabisa.
Sasa mgonjwa wetu bwana, nimejaribu kufuatilia kwa kina kuhusiana na tatizo lake. Nimepima sana na nimechunguza sana. Vipimo vinaniambia mgonjwa hana tatizo. Sijaona tatizo kwa mgonjwa. Lakini sasa mimi nilikuwa na ushauri kwako wewe kama mzazi. Unajua sisi ni madaktari, lakini hasa kama mimi ni daktari ambaye ni Mswahili nilikuwa nakushauri kwamba ungeweza kwenda upande wa pili ili kuweza kufanikisha swala hili na mgonjwa kuweza kukaa sawa na hali yake.
Uishie hapo hapo. Hili neno usimwambie mtu yoyote, baina ya watu hawa wawili, mimi na wewe, isiri. Sijui umenielewa? Na yule mgonjwa ukienda kumwambia, mwambie utaona tena ndani ya maisha yako.
Du! Lakini unajua hilo swala lipo nje kabisa na kazi yangu.
Ah, dokta, wewe tangu ulivyoanza hiyo kazi hapa mambo hujayapitia, kuna marupurupu yako hapa. Tena marupurupu mazito.
Basi sawa.
Odi. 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 Mambo.
Poa mzima.
Fresh.
Karibu.
Asante. Ah, samahani bwana, nilikuwa namuulizia Mwania.
Mwania.
Ya.
Mwania yupo hospitali.
Hmm?
Mbona unashtuka? Yupo hospitali.
Lazima nistuke kwa sababu hospitali sio mtu anaenda mzima, labda anaumwa hivi. Kuna tatizo gani?
Wewe elewa kwamba yupo hospitali.
Basi sawa, haina shida. Wacha mimi niende taangalia hapo situation kama kesho akirudi au jioni mimi nitakuja kumuona au vipi, nitaenda hata hospitali kumcheki. Okay, asante. Asante sana. Hebu niachie bwana. Nini sasa? Mbona nishikashika? Eh?
Mbona unanifanyia hivyo lakini? Ndimbo, unataka nifanye kitu gani ili ujue kuwa nakupenda? Nakupenda Ndimbwa.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi wewe sikutaki. Sijawahi kufikiria kukupenda na sikupendi. Mimi chaguo langu ni moja tu, Mwania, sio wewe. Afu ni mtu wa kuja tu hapa. Kutoka kijijini zako huko umekuja hapa, yaani Wewe vipi wewe? Nishakwambia mara ngapi sikutaki.
Lakini Ndimbwa, kumbuka mimi ni chaguo lako.
Hebu niache bana. Kwa mbona unajua nakuheshimu. Alafu mimi ni shemeji yako. Unatakiwa ujue mimi ni shemeji yako. Hauna hadhi kuwa na mimi. Hivi unanielewa vizuri? Sikutaki. Vipi?
Ndimbwa, unipendi mimi?
Sikutaki na sikuhitaji. Na kuwa mbali na mimi. Umenielewa eh?
Naomba uweke akili. Nitakuja kufanyia kitu kibaya wewe.
Mrembo kipofu, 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 mrembo kipofu.
Dokta,
Naam,
toka umeniita ni muda sasa. Unaweza ukaniambia kinachoendelea?
ni kweli binti, nilikuhitaji uje uketi karibu nami niweze kukupatia majibu ya vipimo vyetu. Nitaomba utulivu kidogo na usikivu ili uweze kupokea majibu, lakini pia nitaomba uwe na moyo wa uvumilivu na mapokezi mema ili baadaye usije ukapata hali ya tofauti. Mimi ni daktari ambaye nina uzoefu wa zaidi ya miaka 30 mpaka 40. Kwa hiyo kazi hii kidogo huwa naifanya kwa usahihi zaidi, ila kutokana na vipimo ambavyo nimevifanya na kuangalia kutokana na tatizo lako, nasikitika kukwambia kwamba hili tatizo hautaweza kupona.
Nini?
Mboni zako za macho hazitaweza kupona mama.
Kwa nini? Kwa nini umeniambia hivyo? Kwa nini dokta?
Hapana, usilie, usilie kabisa, kwamba Mwenyezi Mungu najua humpa mtihani mja wake ule ambao anaamini atauweza kumudu. Kwa hiyo nilihitaji utulivu wa moyo ili usiweze kupata shida kama hizi. Natambua kipindi ambacho unapitia kwa sasa ni kigumu sana. Naomba usilie, pole sana. Natambua ni kiasi gani unajisikia uchungu, lakini hapana, hapana, usijikatie tamaa mama. Wapo ambao walikuwa na hali kama ya kwako walishapona tayari.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua, kama hajakukuta.
Usijikatie tamaa. Mpa mtihani mwanadamu ambao anaamini atauweza. Pole sana, tafadhali naomba usijisikie vibaya, sio wa kwanza wewe.
Alipofariki wake dingi.
Mama, nadhani nimewaruhusu tayari mkamchukue mgonjwa wenu muweze kuondoka. Kuhusiana na yale masuala yetu, naomba ibaki kuwa siri ya mimi na wewe. Hiyo itanilindia kibarua changu kazini, pia itanilindia heshima yangu mtaani. Kwa hiyo chonde chonde, usimpate hata rafiki wa kuiba kwa kumwelezea siri hiyo. Nilikuamini na naomba usiniangushe kwenye hilo. Na kingine cha mwisho cha kumalizia, nilitamani kitu kimoja kufahamu kabla hujaondoka. Kwani nini chanzo cha tatizo la huyo binti mpaka kupelekea macho yake haya?
Dokta, yule binti ni mtu wa ajabu na mtu wa ajabu sana. Yule ni mwanangu, mtoto wa marehemu kakaangu. Yule binti kaingia kwenye nyumba za watu kanasa, mzee wamempofua macho kwa sababu yule binti ni mchawi. Ana mambo ya kiuchawi uchawi, ushirikina ushirikina hivi. Sio, umenielewa? Hata mama yake na baba yake wamefariki, chanzo yeye. Yeye ndo kawamaliza wazazi wake. Ndio maana anzie nyumba za watu kanasa macho.
Kama ni hivyo mama, hapana, kamchukueni Mgonjwa wenu.
kwenye dimbwa katumbukia, na mateso ya ile kwake vita.
Haya. Haya dokta.
Sishangaze kaka dada, hakuna anapenda shida, tamaa za mali zimewadaa, hawajali hawazi, roho zimewageuka, hatamani kuishi, mengi yamemzidia, kukicha kwake mipya mikosi, dunia imemuelemea. Mrembo kipofu, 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 mrembo kipofu.
Ah, dokta.
Habari yako kijana?
Salama, mambo?
Safi, kwema.
Kwema dokta.
Nini?
Yule binti yule. Binti.
Wewe unamfahamu yule?
Ya, namfahamu.
Ni nani yako?
Ni rafiki yangu yule. Eti.
Oh, rafiki yako yule.
Mbona haoni? Tatizo nini? Kweli haoni?
Unajua yule binti ana mambo ya kishirikina sana, ana mambo ya kichawi kichawi. Baadhi hata ndugu zake wamethibitisha hilo. Kwa hiyo uwezo wake wa kuona ni mdogo, na sidhani kama anaweza akaona.
Dokta, hapana. Yule binti hawezi kuwa mchawi. Ni binti mstaarabu, hajui chochote yule, hapo bado mtoto. Hajui uchawi wowote yule binti. Wanamsingizia tu, lakini hawezi kuwa mchawi yule.
Nadhani kwa sababu ni rafiki yako umeegemea upande wake. Bila shaka nawe utakuwa ni mchawi kama yeye.
Hapana.
Pole sana kijana.
Dokta.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta. Alipofariki wake dingi, kwenye dimbwa katumbukia, na mateso ya ile kwake vita. Sishangaze kaka dada, hakuna anapenda shida, tamaa za mali zimewadaa, hawajali hawazi, roho zimewageuka, hatamani kuishi, mengi yamemzidia, kukicha kwake mipya mikosi, dunia imemuelemea.
Kaka vipi?
Mrembo
Pole mdogo wangu. Pole mama, pole. Una maana huoni tena? Kweli kabla hujafa hujaumbika. Umesikia? Utapona sawa? Cha msingi sasa hivi tuingie ndani, ukanywe dawa, uoge, ulale sawa? Pole jamani, mtoto mzuri jamani. Twende ndani, twende. Twende, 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 usilie sawa?
Kuishi mengi yamemzidia, kukicha kwake mipya mikosi, dunia imemuelemea. Mrembo kipofu, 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 mrembo
Kazi?
Habari ni nzuri.
Ndio.
Sema nimekuja, nilikuwa na maongezi na wewe angalau dakika 5 tu.
Ndio.
Na kikubwa kilichonileta hapa ni utendaji wako wa kazi sasa hivi umeshuka sana. Uko tofauti sana brother. Na sijajua shida ni nini mpaka inasababisha wewe umekuwa chini kabisa ya utendaji wako wa kazi tofauti na awali.
Sawa, ni kweli. Mpaka kutoka nje hii hali inaonekana tayari ishaanza kujulikana na ni tatizo ambalo kiukweli haliwezi kufichika. Utendaji wangu wa kazi ni sahihi umeshuka kwa sasa, nakiri kwa hilo, lakini kuna baadhi ya vitu vidogo tu ambavyo vimesababisha haya yote. Kuna mgonjwa ambaye nilikuwa naye hapa, alikuwa ni wa kike na alikuwa na matatizo ya macho, lakini ile tatizo nafikiri kuna baadhi ya familia waliingilia kati na kulikwamisha, hatukuweza kulikamilisha ipasavyo kwenye matibabu.
Mbona kama kuna kitu hapa hakiko sawa? Yaani sijaridhika na hii historia yako ambayo unanisimulia. Haiwezekani kwamba wewe kukosa kumtibia kwa ufasaha kabisa yule binti ndio ikufanye wewe kushusha, yani uwe na off mood. Shida ni nini?
Dokta, kitendo cha familia kuja na kuingilia kati matibabu, mama mtu anakuja ananiweka pembeni na kuniambia kwamba mtoto hatakiwi apone. Yaani familia kabisa ya undani wananiambia, bwana, huyu mtoto nilomleta haitajiki apone ile tatizo. Ile ni changamoto ambayo mimi inanikaba. Kwa hiyo nikilijumlisha lile na kufikiria kumdanganya mgonjwa mwenyewe kwamba matibabu yake ni kwamba haiwezekani tayari, umeona, kidogo mimi inanipa shida, halafu yani muda mwingi moyo wangu mimi unateseka na kusononeka kutokana na haya mambo yote yanayoendelea nikiyajumlisha kwa ujumla.
Ah, see, pole sana. Lakini sasa nikuombe kitu kimoja, na hiyo hainiingia akilini, yani kwamba kumtibia mgonjwa sawa bana, ndugu alipokuambia kwamba usimtibie vile ambavyo wanavyotaka wao ili apone, ikakuingiza katika ushukaji kabisa wa kazi kama huo, sawa. Kikubwa tu, hebu acha kumfikiria kwanza huyo mtu, na hilo limeshapita, hatuwezi kurudisha tena. Pambana kwanza na kazi, fanya juhudi kama ulizokuwa ukifanya mara kwanza.
Sawa dokta, mimi nafikiri nimekuelewa vizuri na nimekusikiliza kwa uwanda mpana zaidi. Nadhani swala lilobakia ni utekelezaji na ukamilishaji wa hiki. Mimi nitaahidi kukaa sawa nikiwa kazini na kuwa na utendaji bora wa kazi. Nadhani kila kinachokuja lazima kitapita. Kwa hili litapita na nitaendelea na kazi.
Basi sawa, mimi ngoja nikafocus na mazingira yangu na mgonjwa kaingia hapo.
Haya.
Baadaye ndio.
Sawa, haina shida. Haya.
Vipi mwania kalala? Shalala mama. Sasa hapa mipango iliyopo hapa sasa hivi, tutafute hati ya nyumba na mashamba kila kona, pamoja na kadi za benki, na ikiwezekana tumwambie password, tujue password zake.
Ujue kuhusu hizi hati kuzipata rahisi. Tutapekenyua humu kila kona, tunaingia kila chocho ya nyumba tunapata. Na hata kuhusu password ya benki hiyo, mbona simple tu mama, hiyo unafanyaje ujue? Yule kipofu yule naweza nikamwibia hela zake, alafu nikimwibia baadaye hela zangu sisioni, namwambia sasa twende benki. Nenda benki pale anapobonyeza atataja tu namba 75 BC sijui ngapi ngapi, chwa, nishapata password. Nikipata password tayari tunazikomboa mihela yote pale benki yote tunaichukua pale, tuache hata 100 tunakuwa matajiri. Naenda na roba la kubebea hela. Na hiyo naenda peke yangu, uaminifu kwenye familia ni mimi najua.
Swala hilo itakuwa haliwezekani. Akupeleki wewe benki, sijui uende, sijui nani akabonyeza akabonyeza zijue namba zake. Yule ukitaka kumpatia kitu hichi kimoja, nimfuate mimi nimwambie kuna daktari bingwa katokea kutibu macho yako, na ila anajua sasa hivi ndani hatuna, atambeba mimi nitampeleka kule benki, akibonyeza tu zile namba mimi nitazijua, ndo hapo tutapata namba za siri. Au mnasema?
Mama, hilo wazo sasa. Hapo umenena.
Mamangu wewe, ai wewe mamangu wa kiboko. Hivi kwa nini ujanja ujanja huu umeupata uzeeni? Enzi ya ujana wako ungepata ujanja huu sasa hivi tungekuwa na baba tajiri.
Tungekuwa tunahangaika na mali za watu hivi, kuhangaika kuwaloga, kuhangaika hivi. Ujanja umekuja kupata uzeni, unazeka na ujanja. Ah, mimi namwambia ukweli. Ujanja kapata uzeni. Anazeka na ujanja.
Nichekeni hivyo hivyo awasikie.
Ah, hawezi kusikia. Na nitamwambia mganga amzibue na masikio.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta. Alipofariki wake dingi, kwenye dimbwa katumbukia, na mateso ya ile kwake vita. Sishangaze kaka dada, hakuna anapenda shida, tamaa za mali zimewada, hawajali hawazi, roho zimewageuka, hatamani kuishi, mengi yamemzidia, kukicha kwake mipya mikosi, dunia imemuelemea. Mrembo kipofu, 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 mrembo kipofu.
Hali ya hewa ya nje ni nzuri sana, na pia natamani niuone uso wa dunia ulivyo mzuri kwa sasa.
Mwania,
We nani?
Mimi Ndimbwa.
Vipi, mbona uko hapa?
Nimekuja kufuata wewe. Kwanza pole.
Ina maana umefuata jibu tena?
Ya, bado nimefuata jibu langu. Ulishindwa kuniambia juzi pale. Nimeshindwa kulala kwa ajili ya kufikiria muda wote.
Tayari umeshachelewa.
Nimechelewa vipi?
Mimi ni kipofu tayari, kwa hiyo nahisi kama nitakubebesha mizigo mizito sana.
Labda nikwambie kitu kimoja tu Mwania. Mimi nilikupenda mwenyewe ukiwa mzima kabisa. Na sina budi kukuendelea kukupenda. Alafu yani kila ninapokaa unazidi kunivutia. Unajua bila wewe nadhani siwezi.
Mimi tayari ni kipofu, kwa nini usitafute wazima wenzio?
Labda nikwambie kitu usichokijua. Moyo wangu unakuhitaji sana wewe. Japokuwa sitaki kujua nini kimetokea, una tatizo gani, una ila naomba nikuulize swali moja. Nini chanzo cha hayo mambo yako? Mbona ulikuwa mzima alafu ghafla tu, tatizo liko wapi?
Hata mimi na maswali yale yale ulionayo wewe, maana toka ile siku tumekutana kule, nafika nyumbani tu ile hali ikanipata. Nimetoka hapo nahisi kama historia yangu imebadilika.
Unajua nimekutana na dokta.
Kakueleza kuhusu nini?
Ameniambia kuwa wanasema nyumbani kwenu kuwa wewe ni mchawi. Sasa basi kuna tukio umelifanya la kichawi, uchawi umekurudia. Japokuwa mimi nilikataa na kumwambia haiwezekani na haiwezi kutokea kama hicho. Binti kama wewe mzuri huwezi kuwa mchawi. Eti.
Najua haujafa hujaumbika. Mtu ukishakufa tayari ubaya wako watausema na uzuri wako pia watausema. Kwa hiyo sina budi kulikataa kile linalokuja mbele yangu, nitalipokea kwa mikono miwili.
Sawa Mwania, lakini mimi nachojua wewe hauwezi kuwa hivyo. Na kingine nikwambie kitu kimoja Mwania, mimi nakuhitaji sana wewe. Kwa nini unaniogopa? Na kwa nini unahisi nipo hivyo kama walivyokuwa watu wengine? Nilikupenda mwenyewe na nitazidi kukupenda. Sikulazimishwa.
Ndimbwa,
Yes.
unaweza ukanisaidia kuniingiza ndani?
Ya, inawezekana.
Naomba unipeleke ndani.
Mwania, nakupenda.
Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa. Tena nimechanganyikiwa, kila kona tumezitafuta zile hati na kadi za benki, hatujaziona kabisa. Sijui yule mwanamke yule sijui kazifichia wapi yule mtoto yule. Yaani nimechanganyikiwa kabisa.
Mama, si tumeenda benki na mama. Cha kushangaza, kanikatalia mimi nisiingie ndani, kaniacha pale nje. Kaingia peke yake. Kaenda ndani, kachukua hela kaja kunipa mkononi. Ndio nakwambia sasa. 10,000 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano, 50,000 shika. Ndio nini sasa? Mama, mwani kuna mchezo anatuchezea, sio bure.
Hata mimi naliona hilo.
Najua mama, naomba tu niongee kitu. Samahani kama nitakuwa nawakosea au nawatukana, lakini wanawake wengi duniani uwaga mkiamua kutaka lenu, mkiamua kufanya kitu, uwaga amfikirii hatari au amfikirii kesho itakuwaje. Umenielewa? Nyinyi mkitaka lenu mmelitaka, alafu likija kuwabumia mnakimbilia, ningejua ningefanyaje? Ndio haya. Mimi nilishakwambia au niliwaambia ili swala ili liwe lepesi, mimi nimuoe binamu yangu awe mke wangu. Nikisha kuwa mke wangu yule, mimi nakuwa na sauti ndani humu, atakuwa ananipa mamlaka na kila kitu. Umeelewa? Ningekuwa sasa hivi kila kitu hati nini ingekuwa chini yangu. Sasa hivi mmeona yashatokea. Na kweni makini. Kipofu hawezi kuwa na akili design hiyo, kuficha hati, kufanyaje? Kuna kitu kinaendelea. Yule mtoto kama hana mtu nyuma. Hey.
Mama, tusianze kulaumiana sasa hivi. Cha msingi hapa tujue tunafanyaje basi.
Hapa cha kufanya wanangu, turudini kwa mganga wetu yule. Mimi nataka mmalize kabisa, ni apotee nisimuone kabisa. Unasemaje?
Leo hiyo mama, na kwa siku ile nyinyi mlinipinga, na kwa mimi siku ile nilitoa hilo wazo, nyinyi mkanipinga. Kwa hiyo leo mnaona cha maana.
Mimi niwaambie kitu. Chunguzeni. Mimi nawaambia mara pili, chunguzeni. Asije kuwa kuna angalieni yule pale nani anaokuja yule. Anakuja naye mwangalieni, afu anavimba kwenye nyumba hii hapa.
Pale yule utakuta hata mimi nakwambia mama. Sasa leo mimi namtoa mtu damu hapa. Ona anavimba hapo, anavimba. Sasa hizi kaa nazo mwenyewe kama unaona mali.
We mtoto mshenzi we. We unaongozana naye huyu ndugu yako huyu?
Hamna, mimi ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako lini kama rafiki mwanamume na mwanamke? We ndugu yako huyu.
Lakini shangazi sio mtu mbaya.
Kelele bwana wewe. Wewe kuna mambo unayaungaunga hapa, acha ufala wewe, mtoto mdogo. Wewe una wazazi wewe. Una wazazi wewe.
Alafu sikiliza nikwambie, mpelekeni kipofu ndani. Umenielewa? Alafu sikiliza nikwambie kaka Blaza. Humu ndani usizani wanaishi wanawake. Niko hapa jembe la majembe. Ondoka. Ikatae babu. Alafu nyinyi wanawake nyinyi. Hapa sasa hivi sasa nasimamia mwenyewe michongo kwa michongo. Alafu sikiliza nikwambie, alafu wewe hebu ongoza kule. Uone? Sio huko, huku. Kipofu lakini malaya. Yule tapeli yule. Yule mwanaume tapeli. Mama usikubali.
Na mengi huwezi kuyajua kama
Usikubali. Huu mchezo huu. Dada yuko wapi?
Yuko ndapi? Yaani mimi
Kamfuatilia
haijakukuta. Alipofariki wake dingi kwenye dimba katumbukia, na mateso ya ile kwake vita.
Twende kwa Na huyo ndani kuanzia leo sasa hivi mnamfungia ndani, mnamwekea na ndoo, anakunywa umomo, anakojoa umomo. Maana wanatuletea ushenzi na upumbavu na umaluni hapa, ushwaini. Alafu kwanza mchizi huyo ananichukuliaje hapa? Alafu anaingia kwenye geti pale kama kidume, amenisaidia. Eh? Alafu hajanijua mimi China sikwenda kushangaa magorofa. Alafu sasa hivi inabidi niwe strong. Mimi ndo mwana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mapambano yanaendelea.
Ah, bwana we, tatuua.
Ndio.
Sisi ndo nguvu kazi ya taifa. Sasa tukisema tujilegeze kidogo inaweza ikawa shida.
Sahihi kabisa. Sahihi. Leta kaifa.
Yeah. Ah, hapa bwana kuna habari moja hapa. So kumbuka nani moja tuliwahi kuzungumzia kule?
Yule alikuwa na matatizo ya macho.
Yes. Bwana, ile issue mimi bado kwangu inanisumbua sana. Yaani kichwani bado inacheza. Yaani natamani walau niweze kupata taarifa zake au niweze kumpata yeye mwenyewe. Yaani walau niweze kupata tu hata ukaribu naye, niweze kuzungumza naye mawili matatu. Najua nikiweza hata kupajua nyumbani kwao tu, walau nyumbani kwao au hata mtaa wao, inaweza mimi ikanisaidia kiasi fulani. Mimi si daktari wake, kwa hata nikiingia kwao kidogo haiwezi kuleta shida. Unanisoma mpaka hapo?
Hapo nishakuelewa.
Kwa naweza nikaenda pale kujua hali ya mgonjwa wangu, namaliza narudi nyumbani. Kwa kidogo haiwezi kuleta utata.
Dokta bwana, mbona hichi kitu ni simple sana? Kwa sababu mgonjwa anapokuja mapokezi pale anajiandikisha kila kitu. Sio unaona vizuri, jina, namba, mtaa anaotoka na hata mtu pia aliyomleta. Hicho issue kwamba ni jambo dogo sana. Ni kutoka hapa kwenda pale mapokezi, kwa sababu tarehe zote unazijua na jina lake unalijua. Unafunua pale, unaangalia jina lake, ile umbo ni jambo dogo tu.
Hivi unajua ndugu yangu na akili sana. Najivunia kufanya kazi na mtu kama wewe.
Bro, sisi hapa tunashirikiana kwa kila hatua, si ndio? Kuanzia masuala ya udokta na vitu vingine vyote. Mimi sipendi kukuona wewe ukiwa unapata shida, unateseka kisa ya mazingira. Sawa? Usichelewe. Hebu nenda pale mapokezi kwanza, kachukue kwanza zile documents.
Lakini ombi moja hapa, nisaidie. Kwenye kukamilisha hii mission nitaomba niende na wewe.
Mimi wewe.
Yes. Yaani ni mtu ambaye kama nitakuwa na wewe sako kwa bako nitakuwa comfortable sana kukamilisha hii issue.
Bro, hakuna cha kupoteza.
Yes.
Sawa bwana, mimi niko tayari. Mguu wako, mguu wangu. Nenda kufanya mazingira. Mimi kuna mgonjwa na kumalizana naye hapa dakika 2 tu.
Eti bwana, haina noma bwana.
Oa. Baridi bwana. Poa bwana.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama haijakukuta.
We vipi? Tatizo nini tena? Mbona nishikashika? Nini tena?
Unaenda wapi?
Sinaenda kwetu. Si nimekuja kwenu paka kumrudisha mwenzangu, lakini mwisho wa siku nikashangaa kabisa, mamako ananitukana, anaongea vitu vya shombo, kakako anataka kunipiga, ni kakako yule ni mshamba kweli ya rafiki yangu. Anaomba kiki kiki kiki.
Lakini Ndimbwa, haya yote umetaka mwenyewe. Kilichokufanya mrudishe yule kipofu ni nini?
Wewe ulitakaje sasa? Eti hivi una akili kichwani kweli? Wewe unataka mimi nimtupe au nimwache nje? Wakati hali yake unavyoiona ile pale. Wewe vipi?
Alafu Ndimbwa, mbona mganda sana huyo kipofu eti?
Nisikilize, Mwania ndo kila kitu kwangu. Mwania mimi nampenda na yeye ananipenda. Kikubwa mimi na Mwania tunapendana. Umeona hii? Tunapendana mimi na Mwania. Wewe huwezi kututenganisha hata mara moja kabisa. Mbali.
Lakini Ndimbwa, mimi nakupenda. Mbona unataka, yaani hutaki kuelewa hisia zangu eti?
Lakini mimi wewe sio chaguo langu. Mimi chaguo langu ni Mwania. Chaguo langu Mwania mimi, sio wewe. Unajipotezea muda. Tafuta mtu wako mnaofanana naye. Hivi wewe unakulingana na mimi kweli?
Ndimbwa, yule kipofu na uwezo wa kufanya kitu chochote kwa sababu nalala naye, naamka naye, nakula naye, naweza kumtilia hata sumu akafa. Umeelewa wewe?
Labda nikwambie kitu kimoja ukijui. Mwania anapelekwa na Mungu, anaendeshwa na Mungu maisha yake. Mwania amepanda pikipiki nyingi, amepanda magari mengi, amepanda baskeli, lakini hakuanguka na wala hakuumia. Maana yake na hizo baskeli zingine zimeshakufa, gari zishapotea, lakini Mwania bado yupo hai. Unaweza kuweka sumu wewe, Mwenyezi Mungu akamwekea maziwa mle mle na akapona. Usicheze na Mungu wewe.
Ndimbwa, naweza kumfanya kitu chochote kile, lakini endelea naye, mimi naondoka.
Wewe sio Mungu. Alafu usipambane na Mungu. Binti mdogo unataka kupambana na Mungu, hao wanakuwa wachawi hawa. Mwania ataendelea kuishi na mimi nitazidi kumpenda Mwania. Mimi na Mwania, Mwania na mimi.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta. Alipofariki wake dingi.
Hii series mpya kali hiyo. Ah, hii nzuri, ni mpya hii. Sema ndo uone sasa. Na mimi kwa rufufu niweze kutafsiria kwamba hiki hiki kikazi. Ila binamu, nikwambie kitu.
Unaona ungefight
Hali uliokuwa nao sijihisi mnyonge. Unanielewa? Mungu humpa mtu mtihani anaoweza kuujibu au mtego anaoweza kuutegua.
Inaonekana ni nzuri sana.
Umenielewa? Kwa hiyo hata hayo matatizo uliokuwa nayo sasa hivi ndio kusudio la Mungu kunifanya mimi siku hizi na shinda shinda nyumbani. Nahitaji kukulinda kwa ajili ya usalama wako. Umenielewa? Unanielewa eh? Sasa kingine, tulivyokuwa tumeongea hospitali, vipi umefikiria nini sasa mpaka sasa?
Hivi ukoje? Eh? Hivi bado kwa nini unaishi kwenye hizo hizo mila na desturi zako? Mi siwezi kuwa na wewe. Alafu mi kuna mtu ambaye nampenda. Mi nampenda sana. Nampenda sana Ndimbwa.
Hivi nikuulize kitu kimoja, maana ustaarabu unaanza kuwa tofauti sasa. Eh? Tuko hapa, unatoka kule unakuja hapa, eh? Umekaa na nani hapa? Umekaa na huyo uliomtaja hapo? Sikiza nikwambie, mtu anapojitolea moyo wake kukuelewa na kukupenda, ikiwa wewe una mapungufu, kipofu mkubwa wewe, alafu unanikataa mimi ambaye niko mzima, hizo dharau. Alafu usimtaje mtu mwingine ndani ya nyumba humu wakati mwanaume niko mimi humu. Eh? Alafu mbona hujionee huruma wewe?
Hivi unafikiri kwa upofu wako nani atakupenda wewe? Huyo ulomtaja anakupenda wewe, una uhakika? Asichukue watu wazima wenzie huko akakupenda wewe pumbavu. Usitaki kunipa dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hali uliokuwa nayo ya huo upofu, hutokuja kuona na hutokuja kupata mwanaume wa kukupenda. Umenielewa? Sasa kuna nyakati zitafika utahitaji hitaji la mwanamume. Umenielewa? Sasa mimi Mungu atakuja kunipa dhambi kwa ajili nitakuwa na kuangalia unateseka katika hali ambayo unahitaji mimi nikusaidie. Na kuhitaji kwa moyo mmoja. Alafu nakupenda toka ndani ya moyo, ndani ya nyama ya moyo wangu. Nakupenda kweli kweli. Sasa sikiza nikwambie. Wewe kipofu acha kuwa mbishi. Umenielewa? Alafu sitaki kunizungusha zungusha. Humu ndani tuko wawili tu mimi na wewe. Umenielewa? Nakwambia kistaarabu, nikianza kutumia sheria, nikitumia wanaume wangu na kufanya kitu mbaya na una lolote la kunifanya. Alafu sogea hapa wewe.
Usimshike.
Wewe, acha ubishi wakati kipofu wewe mbwa wewe. Sikiza nikwambie, nikitumia wanaume wangu una lolote la kunifanya. Alafu nikwambie ukijaribu kumwambia mama, yani ukufanya lolote, mimi mtoto mpendwa kwa mama yangu, nikwambie ukweli tu, umenielewa? Nini sasa unataka kuwa mbishi mbishi? Unakuwa mbishi wa nini sasa? Kipofu mkubwa wewe, hebu sogea hapa. Usilinge na upofu, afu hii fimbo unaweza kachukua na tupia huku. Afu nakubembeleza huku niko humu ndani. Usiniletee ujinga. Nakupiga, nakupiga afu nipige kama unaniona. Nipige kama unaniona eh? Ah, nirudishie kama unaniona. Mtu kipofu afu unalingalinga. Nakuasha kweli. Nipige sasa. Lione zuri afu alione. Kipofu. Afu acha kupiga kelele humu, majirani wakanifikiria vibaya. Wewe.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta. Alipofariki wake dingi, kwenye dimbwa katumbukia, na mateso ya ile kwake vita. Sishangazi kaka dada, hakuna nipenda shida, tamaa za mali zimewadaa, hawajali hawazi, roho zimewageuka, hatamani kuishi, mengi yamemzidia, kukicha kwake mipya mikosi, dunia imemuelemea.
Mwanangu,
Abe shangazi.
nimekuita hapa, unajua mimi shangazi yako, nakuhudumia vizuri na kulea kwa upendo wote, ila nataka uniambie kitu kimoja tu, zile hati za nyumba na mashamba ziko wapi?
Kiukweli shangazi, kuhusu hati hiyo ni siri yangu, siwezi kukuambia mahali nilipoweka, kwa sababu hiyo hadi siku nitakapokuja kuolewa nitamkabidhi mwanaume wangu. Huyo ndo anastahili kukaa na kila kitu changu.
Ah, unasemaje wewe? Zile mali zangu mimi za marehemu kakaangu, wewe zile mali za kwako, kipofu anaweza kumiliki mali eh? Au nikunyoge nikunyoge kidogo nikunyoge kila kichwa.
Lakini hiyo shangazi iko wazi, yule mi ni baba yangu, wewe ni dada yake tu. Kwa hiyo mlisi wa mali zote ni mimi, na sio hivyo tu, endapo nikiolewa na mwanaume wangu nitamkabidhi yeye na watoto wetu tutakao kuja kuzaa, au ndo watakuja kuwa walisi wakuu wa hizi mali.
Hebu kelele wewe! Yaani mimi wewe shangazi yako tunakaa na wewe tunakufanyia kila kitu, kila kitu unachotaka tunakufanyia. Leo hii wakuniambia mimi mali kipofu ana uwezo wa kumiliki mali? Nakuuliza wewe, kipofu ana uwezo wa kumiliki mali? Wewe nitakukaba mimi, nitakunyonga, nitakunyonga wewe. Kipofu ana uwezo wa kumiliki mali? Ulia mbali mimi. We baba yako mimi yule kaka yangu.
Kwani unanifanyia hivyo? Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo nataka zile hati unikabidhi.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta. Alipofariki wake dingi, kwenye dimbwa katumbukia, na mateso ya ile kwake vita. Shangazi kaka dada, hakuna anapenda shida, tamaa za mali zimewadaa, hawajali hawazi, roho zimewageuka, hatamani kuishi, mengi yamemzidia, kukicha kwake vipya mikosi, dunia imemuelemea.
Teseka mwanao.
Mrembo kipofu, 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 mrembo kipofu.
Mwania, mbona huku tena? Vipi mama?
Wewe ni nani?
Unaongea na Dr. Sani.
Oh, dokta.
Yeah. Mwania,
Abe dokta.
naona uko peke yako afu mazingira haya. Vipi mama?
Kiukweli nipo nafanya fanya kidogo mazoezi.
Ni utaratibu mzuri, sema kidogo kama sio nzuri kwako wewe kwa sababu hauoni hapo ulipo, alafu pia upo mazingira ambayo ni mbali na nyumbani, alafu uko peke yako. Kidogo ungekuwa hata na mtu ambaye upo naye karibu, ingekuwa vizuri na ingekusaidia, kwa sababu kuna zile za emergency za hapa na pale, unaweza ukajikwaa ukahitaji msaada, alafu uko peke yako, mazingira ya mbali na nyumbani. Kidogo hiyo utaratibu kidogo urekebishe, lakini mazoezi usiache.
Ni kweli.
Nilimisi sana kuonana na wewe kwa sababu tokea hospitali nilikuwa sijakuona, afu nilikuwa ninatamani walau nikuone, afu tutafute sehemu tukae tuzungumze vya vitu vidogo vidogo.
Ni kweli dokta. Hiyo haina shida kwa sababu niko katika harakati za mazoezi. Haitakuwa na tatizo.
Mwanamke bomba sana. Tunaweza tukaenda sehemu tukatulia tukapiga piga stori mbili tatu.
Sawa.
Ah, twende mama. Mazoezi ni afya.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta.
Kumbe Batazari mnyama. Unajua Pididi hapa kapitwa hapa. Unajua Pididi hapa mchongo wake haujaonekana, tunaambiwa tu anafanya hivi, anafanya hivi, lakini mwamba tunaona show zake. Alafu kesi kashinda. Kuu dada deki. Na mwamba huyu mwamba ananyoosha huyu. Mwamba ananyoosha sana.
Yaani poa ndugu yangu.
Poa, kama kawa. Yule yule mwanangu vipi?
Ah, poa. Lete mpya.
Na mtu yote nimetulia tu hapa. Fresh yote.
Unakula la au sio?
Na itoke wapi mwanangu? Mambo ndio hapa.
Da.
Niambie.
Fresh mwanangu. Sema nini mwanangu? Do. Vita mitaa kati mwanangu, kuna mademu wengine kavu man.
Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yaani hamna kitu kibaya kama kupambana na wanawake. Yaani mademu siku zote yani magumashi. Yaani wanawake wachache sana wanaweza kusimamia jambo mambo akawa vizuri au wakaeleweka yani. Yaani wengi wana vitu vingi sana, mdomo mdomo mwingi, yani wana vitu vingi vingi vingi.
Yaani ukiwafikiria wanawake ni kama unaweka define yake ile. Ukidefine mwanangu counter book unaimaliza na bado define haijatosheleza. Yaani manake wanaondoka hivi.
Una appreciate uongo.
Kabisa mwanangu, kabisa. Yeah.
Sasa unajua nini? Nimepita mitaa ya Pandola pale. Pandola sasa unapata pale.
Pandora Lodge. Yaani mimi sipaje Pandora Lodge, Pandora Lodge pale ni noma. Yaani watu wazuri wakija pale, mfano hata watu kutoka mikoani hapa, yaani wakija wakiingia Bagamoyo unajua wanaingia Pandora Lodge. Pandora Lodge watu wazuri pale wanaumia pale unajua.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Unajua kama umefungua hospitali ya macho pale?
Unasema?
Unajua umefungua hospitali ya macho pale?
Unajua unanishangaa useme maana Pandora Lodge sasa hivi imekuwa hospitali, si ndio?
Kuna hospitali ya macho ndani mule.
Nikwambie kitu kimoja Zulu. Kuna vitu vingine utakao viachia, ni vitu vifumuke moja kwa moja. Unavyoficha ficha hivi na kwa sio kitu poa. Hebu nifungulie kuna kitu gani mpaka useme kuna hospitali ya macho? Eh?
Mwanangu unajua kuna mademu wengine kavu sana. Yaani mademu wengine sio poa kabisa. Kama demu wako yule pale kipofu yule.
Unasemaje wewe? Yaani katika kitu utakiwi kufanya ni kumponda yule mwanamke. Yule mwanamke sio demu wa kawaida unavyochukulia wewe.
Maana kwa sikiza kwanza ujue singlet ndio ujue OG. Sio kama za mitumba mitumba za shilingi 6,000. Tunazinguana.
Wewe unaitadharau yani. Mpango hapa eh.
Kwa mimi naitazarau sio? Pandola kuna hospitali ya macho na ilibidi wewe umpeleke demu wako mule kwa sababu wewe umechemka. Ile demu wako nimemuona Pandola anaingia na yule dokta mpaka poda yule pale bombo klati fulani hivi sharobaro. Macho.
Unasemaje wewe?
Kampeleka. Eh, ndo nakwambia.
Yaani maana yake mimi demu wangu ule ameingia Pandora Lodge pale.
Siku hospitali ya macho mule nimekwambia ndio. Tulia sasa, tulia sasa nini sasa? Tulia sasa, tulia. Wewe dokta mwenyewe unamjua?
Kile kisha inavaa mawani kibla zamani kina boda boda ile.
Huyo huyo mpaka ndo kahamishia hospitali Pandola mule ndani sasa ndo kaingia na demu wako. Nafikiri ndo atakuwa mteja wa kwanza.
Okay, poa. Kubwa babake walai. Ha.
Oh my God. Yaani mademu wengine paswa vichwa.
Sasa mama, unajua mpaka sasa hivi mimi sielewi, au kwa ujumla familia nzima hatuelewi. Unielewa? Yaani kama tupo kwenye giza hivi. Eh? Yaani tupo kwenye, yani tunakuwa tunavimba huku tunalinga pasipokuwa hata na maana yoyote. Eh? Unajua mpaka sasa sielewi hiyo hati iko wapi? Hatuioni. Yaani tupo kwenye gari ambalo sasa tunakaribia kufika na nauli hatuna. Eh? Tunafanyaje mama? Ndiye bi mkubwa, wewe ujue ndo kila kitu ujue. Ndio kiongozi.
Mwanangu, nimetafuta kila kona hati, nimekwenda kila kona, kila njia zote nimemaliza, lakini hati zimeshindikana kupatikana, zinaniumiza kichwa kabisa. Sasa sielewi nifanyeje.
Mama, hivi unajua anachosema kaka ni sahihi? Ipo sahihi kabisa. Haiwezekani humu humu ndani hati za nyumba tusizipate, wala kadi za benki. Hatuna password, hatuna chochote. Kwani mama, mganga wako anasemaje?
Mganga ananiambia kwamba kaondoka na marehemu kakaangu, kaondoka nazo.
Kakaako mjomba wetu alofariki
Ndio.
ndio anazo yeye. Aha. Sasa kama mtu kafariki na hati anazo yeye, maana yake kazi kwa nazo.
Haya majanga.
Hapo hapo mimi sikubali hapo. Hapo mimi niruhusu nikafukue kaburi lile.
Alafu kingine, zile hati haziwezi kupatikana bila ya yule binti. Yule binti ndio ana uwezo mimi kumfanya nizipate zile hati.
Sasa ushanichanganya. Mganga wako akwambia kwamba ziko kaburini. Ma nani tena huyo? Umesha. Oh. Ah, baba. Mama. Okay, nitakuja kuongea na kuja.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta. Alipofariki wake dingi kwenye dimbwa katumbukia, na mateso ya ile kwake vita. Sishangazi kaka dada, hakuna anayependa shida, tamaa za mali
Kwani kakako siku hizi avuta bange? Yaani Yule binti anatuchezea mchezo, anatuchezea mchezo kabisa. Kila kitu anakijua yule binti. Huu mchezo anatuchezea.
Ni kweli mama anachokiongea, ndio maana mimi toka mwanzo nilishasema, lakini nyinyi mkanibishia. Haya sasa
Sasa tufanyeje mwanangu?
mama, ni hata sielewi cha kufanya hapa sasa hivi, mwenyewe na mawazo yangu tu haya.
Jisikie uko nyumbani, jisikie amani kabisa.
Asante pia, na bila shaka nimeitikia wito wako. Unaweza ukaniambia tu unachotaka kuniambia.
Oh, sawa. Nashukuru sana. Mwania, unajua wewe ni binti wa kipekee sana, na toka nilipokuona kwa mara ya kwanza, ukweli nilivutiwa na kukusaidia kutokana na hali yako ulionayo. Kwa hiyo kutokana kwamba nilivutiwa, natamani zaidi ni kuhamisha hata hospitali, nikutafutie hospitali kubwa ambayo itakuwa na matibabu makubwa na yaliyojizatiti zaidi ili uweze kupona hilo tatizo lako. Natamani kulivaa hilo jukumu. Mimi natamani uweze kuwa Mwania yule wa mwanzo ambaye ulikuwa umekamilika, usiye na dosari wala chembechembe ya doa lolote.
Ni sawa, lakini wewe si uliniambia siku ile kwamba sina uwezo wa kuona tena. Hata kama niende hospitali ya wapi sitaweza kuona. Inakuja tena leo unanitamkia maneno ya kwamba nitaona. Dokta, mbona unanichanganya?
Oh, ni kweli nilikwambia, lakini unajua kwamba hizi hospitali au huduma zozote zina ukomo wa, yani kiwango chake katika utoaji wa huduma. Hospitali yangu mimi, majibu yaliyotoka ile ndo kikomo cha uwezo wake wa utoaji huduma. Kwa hiyo nafikiria kwamba hospitali nitakayokuja nikupeleke ni hospitali kubwa ambayo ina uwezo zaidi ya kwangu. Kwa hiyo nitatamani upate hospitali kubwa ili upate vipimo vikubwa na matibabu yatoke yaliyo kamili. Kwa hiyo gharama zote zitakazohusiana na gonjwa lako mimi nitasimamia, na utaratibu mzima wote mpaka kukamilisha jukumu hilo mimi nitalisimamia ipasavyo, wala hakuna shaka yoyote.
Dokta, ninashukuru, lakini naomba nirudi nyumbani.
Oh,
Nahisi muda unazidi kwenda sana.
ni kwamba umemisi nyumbani, maana bado mapema saizi.
Sijui kama ni mapema. Sina uhakika kama ni mapema kwa sababu nahitaji kwenda tu nyumbani nikapumzike.
Hakuna shaka. Mimi nashukuru tu kwa kuja kunitembelea. Usiwe na wasiwasi, karibu tena.
Karibu wa moyo na figo, ndio mimi na wewe, sitokuona mzigo, ni kwetu wewe. Kama wazuri wako wengi warembo, lakini nimekuchagua wewe, kipenzi cha moyo wangu, nakupenda wewe. Nashangaa mpaka ndugu zako hawataki eti mimi niwe wako, wanafurahia uokofu wako, kwa hivyo nafurahi. Oh baby, acha basi tuenjoy, ukiwa na mimi basi tufurahi. Wasopenda acha wajinyonge tai, wakitaka maji si tuwape chai, tuwape chai baby. Kiasi baridi nikumbate mimi, ukihisi joto baby nikupepe pepe. Mrembo wangu kipofu, kipofu, mrembo wangu kipofu, oh, kipofu.
Mwania, Mwania umekuja loji?
Ina maana hapa ni loji?
Yeah.
Hapa ni Pandola Lodge, napajua vizuri. Yaani napajua vizuri. Watu kutoka Dar es Salaam wanakuja hapa Pandola Lodge. Yaani mtu akifika Bagamoyo lazima aje Pandola Lodge. Yaani dokta umemleta mchumbangu Pandola Lodge.
Bro, sikiliza, mimi sifanyi yake kitu chochote.
Yaani kwa sababu haoni ndio maana umekuja naye lodge.
Wewe ungeuliza kwanza shida ni nini?
Si ndio maana?
Ungeuliza kwanza shida ni nini?
Yaani umekuja naye gesi mchumbangu, si ndio?
Unajua shida ni nini? Uliza kwanza tatizo.
Hamna cha shida. Hakuna cha kuuliza hapa.
Amekuja kufanya nini?
Hapa ni lodge.
Usije ukaliacha tu bila kujua tatizo.
Kufanya nini? Hapa ni
Mimi sioni shida yoyote. Unajua shida yoyote sijui.
Vipi? Vipi? Tuache hiyo nini nyinyi sasa?
huyu mmoja, yaani huyu ndo anazingua kwa sababu nini nikwambie? Huyu binti haoni. Umenisoma? Anamchukua anampeleka lodge, maana yake nini?
Oe. Acha unafiki. Wewe mwenyewe nakujua vizuri afu nakumendi kinoma. Wewe si dokta humu hospitali humu. Acha unafiki wa udokta wewe, afu unakuwa unachukua chukua watoto wa watu. Afu utakuta ndio michezo yako wewe.
Blaza uliza.
Hospitali yako mpya hii.
Uliza kwanza.
Niulize nini, nenda zako, acha unafiki.
Utaratibu gani unachukuliwa, usije ukaliacha tu bila shida.
Yaani hamna cha utaratibu, yaani unazingua sio utaratibu.
Afu wewe. Yaani wewe uoni lakini bado unakitembeza huko. Eh? Una akili kweli wewe?
Shida nini? Ofisi yako kwenye loji?
Brother, uliza uambiwe.
Hakuna kuuliza, hakuna ofisi ya dokta ambayo kwenye loji. Iangalie mwana familia yao, yaani familia inakuamini sana kuja kuona kwamba unampiga mtu hapo huja kumleta katika loji huko. Au kwa sababu yaoni umemwongopea kwa hospitali.
Dimba katumbukia na mateso ya ile kwake vita.
Haya.
Sishangazi kaka dada, hakuna nipenda shida, tamaa za mali zimewadaa, hawajali hawazi, roho zimewageuka, hatamani kuishi, mengi yamemzidia, kukicha kwake vipya mikosi.
Nakuelewa. Tulia hapa, ushafika nyumbani.
Hivi wewe ile mibaba yote miwili wewe unatafuta nini? Kuona huoni kilema mkubwa wewe, alafu bado eti unadanga eh? Alafu unagonganisha mijibaba yote miwili ile eh? Ujionee huruma wewe mtoto wewe. Nakuuliza wewe, alafu hebu niangalie, niangalie. Niangalie hata kama uoni, niangalie. Niangalie. Muone. Kilema mzima alafu bado tu utulii. Hivyo ulivyokuwa mzima ilikuwaje wewe? Basi ulikuwa pombe ya nani, pombe ya kijiji wewe? Eh? Muangalie. Kisura kimekupauka pao. Ujinga acha.
Eh? Chuki ni tamu wewe. Eh? Kwa nini unakuwa mpumbavu mpumbavu? Eh? Hapo mbovu hata ujionee huruma. Wewe ulivyokuwa mzima ulikuwaje wewe mbwa wewe?
Mbona unamfanyia hivyo dada yako wewe?
Eh? Sikiliza mama nikwambie.
Sio nampiga. Hapa yenyewe namgusa. Itakiwa nimpasue uso wote huu. Ananitia aibu huko mtaani. Hivi unaweza kuamini huyu kagonganisha magari huko? Kagonganisha mabwana miji baba miwili. Yule dokta yule na yule nani yule wanamuita nani yule? Yule alikuja hapa inatamba nani yule?
Ndimbwa atakuwa Ndimbwa huyo. Nilijua tu huyo Ndimbwa mwenyewe hakupendi hata kidogo, kujipendekeza pendekeza tu
Upendwe.
Sasa
muone kwa.
Karibu wa moyo na figo, ndio mimi na wewe, sitokuona mzigo, ni kwetu wewe. Kama wazuri wako wengi warembo, lakini nimekuchagua wewe, kipenzi cha moyo wangu, nakupenda wewe. Nashangaa mpaka ndugu zako hawataki eti mimi niwe wako, wanafurahia uokovu wako, kwa hivyo nafurahi. Oh baby, acha basi tuenjoy, ukiwa na mimi basi tufurahi. Wasopenda acha wajinyonge tai, wakitaka maji si tuwape chai, tuwape chai baby. Kiasi baridi nikumbate mimi, ukihisi joto baby nikupepe pepe. Mrembo wangu kipofu, kipofu, mrembo wangu kipofu.
Hivi wewe una akili wewe? Eh? Na upofu wako unadanga, muangalie kwanza. Wewe nitamlisha mchanga mimi, nitamlisha mchanga mimi huyu mtoto huyu.
mwache, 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 tamalizana naye kuanzia leo hii.
Ngoja kwanza ngoja kidogo.
Achana naye mwanangu, tamalizana naye kuanzia leo hii, utotoka humu ndani. Kama huyo mwanamume anakupenda aje kutoa barua akuoe, uondoke, tuishi kwa amani.
Umalizane naye. Huyu hapa huyu. Sasa kwa nini msimfungie ndani?
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Na wewe Na unatakiwa ufungie chumbani kwangu, niwe unalala na mimi nikuchokonyoe vizuri. Sio lazima muoe.
Humu ndani.
Kwani mimi sio mwanaume? Mimi sio mwanaume.
Sasa wewe unajifanya malaya wewe.
Lakini sio kweli.
Sio kwa nini malaya wewe, umegonganisha watu barabarani wewe? Malaya nitakunyonga.
Bwana kwanza jitetee kwanza.
Ndani, ndani, ndani. Wewe malaya.
Dunia ina mengi na mengi huwezi.
Monia, unajua leo ni siku yetu nzuri sana.
Abe.
Alafu kingine nikwambie kitu, wewe ni mwanamke mzuri sana, kila muda natamani niwe na wewe karibuni. Alafu naona kama bahati hivi, ni kama kuna malaika hivi nimeshushiwa, ni wewe. Unafanya kila muda nakuwa na furaha.
Unajua nini? Mungu ameumba dunia na ndani ya dunia kuna watu wake amewaweka. Miongoni mwa wale watu, bila shaka na wewe umo.
Wow.
Najivunia uwepo wako kwangu.
Yeah, hata mimi pia inaweza ni wewe ndo kama umeshushwa pia, yaani kila nikipita huko sioni mtu mwingine, na kuona wewe, nikirudi huku na kuona wewe. Yaani kuna muda mpaka najihisi hivi nikaa najifumania mwenyewe. Nakupenda sana mwenyewe.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta.
Nayatamani haya maono niliyoyaona katika ndoto hii.
Alipofariki wake dingi kwenye dimbwa katumbukia, na mateso ya ile kwake vita.
Natamani tena macho yangu.
Sishangaze kaka dada, hakuna anayependa shida, tamaa za mali zimewadaa, hawajali hawazi, roho zimewageuka.
Natamani nione kila kitu kilicho mbele yangu. Natamani nivione vyote vinavyotembea katika hii dunia.
Hatamani kuishi, mengi yamemzidia, kukicha kwake mipya mikosi, dunia imemuelemea.
Yaani muone Ndimbwa tena, nimuone tena kwa mara nyingine. Niwe naye kila sehemu, anieleze chochote na mimi nimfanyie chochote.
Mrembo kipofu, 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 mrembo kipofu.
Kwa nini? Sijui hata hatima ya hii hali. Yaani mwisho wa matatizo ni lini? Natamani kuona.
Dunia ina mengi na mengi huwezi kuyajua kama hajakukuta. Alipofariki wake dingi kwenye dimbwa katumbukia, na mateso ya ile kwake vita. Sishangaze kaka dada, hakuna anayependa shida, tamaa za mali zimewadaa, hawajali hawazi, roho zimewageuka. Hatamani kuishi, mengi yamemzidia, kukicha kwake mipya mikosi.
Ndimbwa, mbona upo hivyo?
Mimi sina shida yoyote. Tatizo nini?
Naona umejinamia tu hapa. Shida nini?
Kwani kuna tatizo gani mtu kukaa sehemu yako mwenyewe ukarelax peke yako?
Ndimbwa, najua unafahamu fika kabisa Umeelewa eh? Na kujua vilivyo.
Nisikilize mwanamke. Unijui, unifahamu. Tumekutana kutana tu hivi. Hebu nenda. Inawezekana kuna watu wanakusubiria huko. Nenda bana.
Nilikwambia yule mwanamke sio, lakini ukutaka kunisikiliza. Nilikwambia mwanamke sio yule. Eh? Mwanamke na wanaume kibao. Yako wapi sasa hivi? Tafadhali basi.
Nisikilize.
Nakuomba. Omba babangu, hapo chini ya miguu.
We, hivi hebu sogea mwana. We vipi? Afu nishakwambia siku zote nakwambia, ukiongeaga na mimi uwe na distance. Sio unanifatafata tu, unanifatafata. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi wewe sikuhitaji na sikupendi. Afu kingine mimi sina hisia na wewe kabisa. Afu sio wewe tu, hata yule nilomfanyia kule pia simtaki. Afu nyinyi mbona kama familia nzima nyinyi malaya? Nyinyi malaya malaya tu nyinyi.
Nakuwa hivyo. Mbwa, mimi nakupenda.
Wewe Wewe mimi sipendi mamalaya wewe.
Nakupenda.
Wewe malaya, ndugu yako malaya, familia yenu nzima nyinyi imejaa malaya malaya tu.
Mwanangu,
Sihitaji mimi. Mimi sikutaki wewe. Usiniletee umalaya mimi, umesikia? Usiniletee umalaya wako mimi. Wewe vipi babu? Tunaharibiana siku. Ah, kaa wewe.